Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bwana ameweza kuandika jumbe kama 4 hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jamaa bwana Baba Levo analalamika kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sababu anaona kama kuna uwezekano wa yeye kutimuliwa na Simba. Kuna uwezekano wa yeye kukosana na Diamond Platnumz kwa sababu watu wana muona Baba Levo ndo chanzo cha haya yote. Lakini jamaa anasema laiti kama Mbosso angelikubali mapema kwamba ni kweli Diamond Platnumz alichangia kwa kiasi fulani katika wimbo wa Power, haya yote asingetokea. Lakini Mbosso kitendo cha kukataa ndo kilichomfanya Diamond Platnumz akachukia. Sasa Baba Levo anasema yeye ndo anaonekana sasa hivi ni mbaya, lakini chanzo ilikuwa ni Mbosso. Kwa nini asingekubali kwamba ameshirikiana na Diamond Platnumz kuandika ule wimbo? Kwa nini alikataa na kusababisha hizi taharuki kutokea? Jamaa bwana akaposti hapa lijengo lake lile ligorofa lile na kuandika kwamba Mungu wangu, najua unajua ukweli uliopo kwenye mioyo ya kila binadamu. Wakati wao wananikandamiza, naomba uoneshe ukuu wako kwa kuninyanyua mbele yao. Amen. So huo ni ujumbe wake wa kwanza, kwamba wale wote ambao wanamkandamiza anaomba Mwenyezi Mungu amuinue mbele yao. Lakini pia akaja akasema, Mungu, kama lengo lao ni mzee Lukuga anitimue, basi wafanikishie hilo ili wapate japo furaha kwenye nafsi zao. Hawa kwamba hawaupendi ukweli, hawautaki ukweli, wala hawauheshimu ukweli. Mimi ni mkweli na ni mtiifu na nitaendelea kuwa hivyo. Wameniita mfitinishi, nimelia sana. So huo ni ujumbe wake pia wa pili. Anasema kama lengo lao ni kutaka mzee Lukuga nitimue, basi wafanikishie hilo Mwenyezi Mungu ili wafurahie mioyo yao. Maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba eti panya ana tabia gani? Huyu akaja akasema kung'ata na kupuliza. Huyu akasema kwamba Baba Levo ni mchonganishi sana, kwa sababu kwamba Tanzania basi hadi Mr Pimbi naye anatumwa na Rayvanny kumsema Diamond Platnumz na Harmonize. Mwijaku naye anatumwa na Harmonize na Alikiba kumtukana Diamond. Iwe hivyo cause mnasema Diamond kuwa anamtuma Baba Levo. Saa hizi mmesahau mazuri ya Diamond Platnumz, mmesahau kuwa hawa wasanii wote waliotoka yeye ndo aliwapokea. Je, angelikuwa anataka kuwa peke yake kwa industry, basi asinge saini msanii yoyote. Yote 9 10. Mbosso tabia yake iliyojificha tutaijua, tuzidi kumpa muda. Huyu akaja akasema sio kuwasaini tu, hiyo ni biashara, alikuwa anafanya nao biashara, haikuwa huruma wala nini. Wakati yeye alikuwa anafaidika kupitia hiyo biashara, ndio maana wakitoka roho yake na muuma. Kwa sababu kwamba wangapi walitaka kufanya hivyo wangapi walitaka kufanya hiyo biashara lakini wameshindwa. Umemuona Harmonize? Anasema kwamba umemuona Harmonize. Ni mtu gani mwingine katoka kwenye hapa sijui ameandika nini by the way, lakini alikuwa anamaanisha kwamba wapo watu wengi ambao wanataka kufanya hiyo biashara lakini wameshindwa, mfano Harmonize. Kwa sababu kwamba Ibra yuko wapi kwa Konde? Ukubwa wa Ibra ulivyotengenezwa na Harmonize unaweza kumlinganisha na ukubwa wa Mbosso. Alikiba na wasanii wangapi? Je, wamefika wapi? Kumbuka EP ya Mbosso, Diamond Platnumz ikamsaidia kuandaa hadi siku ya kurelease. Je, angelikuwa na roho mbaya, Simba angemsaidia Mbosso na ili hali alishatoka kwenye lebo? Huyu akaja akasema biashara anafaidika nayo kivipi? Msanii anachukua asilimia 40, lebo inachukua asilimia 60, ambayo hiyo asilimia 60 inagawanywa kwa kila mtu, dancers, producers, directors, managers, crew yote wanagawana asilimia 60. Diamond Platnumz anapata shingapi? Anasema muhimu huu ugomvi hauna maana, wapatane basi. Yakaja akasema Aslay Enoki walishasemaga Mbosso ana roho mbaya, ila anapenda kujificha kwenye ugomvi wa moyo wa kujitilisha huruma. Huyu akaja akasema pia kwamba timu Mbosso tujuane hapa, kwa sababu kwamba kama upendezwi na tabia ya Baba Levo tujuane hapa. Huyu akasema pia kwamba ila tuache utani, hii nyumba Baba Levo umejenga isee. Huyu akaja akasema ni nyumba au hostel.
Yakasema pia kwamba wewe ungepata ubunge ungetusumbua mno, heri tu wajumbe walivyokufanya. Kwa sababu kwamba huyo kamati kuu inamchukua, weka hii comment. Hao kamati kuu eti watakuwa wajielewi kupitisha hii takataka. Kwa sababu kwamba hili gorofa ndo linasababisha yote hayo. Huyu akaja akasema kwamba ole wenu iwe kiki ya nyimbo. Kwa sababu kwamba wewe una roho mbaya, sio mkweli. Unaona wenzio wanapata hata kwamba unaona wenzio wanapata hata Zuchu alikuwa unamuonea wivu. Kwamba ulishaleta fitina ikagonga mwamba. Anasema kwamba ndio maana pua lako halipungui. Huyu akaja akasema roho yake mbaya iko wapi? Kwanza Baba Levo ni mkweli sana, haongeagi uongo wala stori za kutunga. Yeye hakuwa na chuki, alichokisema ni kuwakumbusha watu kuwa na shukurani na kutoa credit ili kumtia moyo mtu kuendelea kusaidia watu zaidi. Lakini yule dogo kavimba kwenye media, oh, 50% za wapi? Katoa shit kweli kweli kibao. Ndio maana Baba Levo akaweka ushahidi. Mimi kiukweli namuelewa sana Baba Levo. Simba pia namuelewa mno. Najua maumivu anayoyapitia mtu pale anapomsaidia mtu kwa upendo na roho safi, alafu mtu yule baadaye kaja kuwa na nyota, kabadilika kawa nyoka. Diamond Platnumz ana moyo mpana. Mungu aendelee kumfungulia milango ya riziki. Huyu akaja akasema sawa, ninachokijua kwa hili lazima tugawanyike. So wewe sio wewe, so wewe una pointi yako na mimi nina pointi yangu pia. Huyu akaja akasema kwamba tukae tukijua kuwa hizi mali zote tutaziacha hapa duniani. Tujiandaeni kwa safari ya umauti. Ahera ni bora kuliko duniani. Tusijivune kujionesha kwa sababu ya mali. Haya yote ni mapito tu. Huyu akaja akasema eti kuna watu wanasema huyu anafaa kuwa mbunge. Eti kuna binadamu wajinga bado wapo aisee.